Kutoweka saa chache alipokuwa akicheza na wenzake umepatikana ukielea ndani ya kisima cha maji katika kijiji cha Shikhambi viungani mwa mji wa Kakamega. Kulingana na Peter Yende, babuye marehemu, ni kuwa mjukuu wake alitoweka alipokuwa ameenda kucheza na wenzake kabla ya kupokea habari kuwa mwili wake umepatikana kwenye kisima. Majirani wakiongozwa na Velma Atewa wanasema kuwa juhudi zao za kuokoa maisha yake kwa kumpa huduma ya kwanza baada ya kutolewa kisimani hazikufua dafu. Wenyeji wamemtaka mwenye kisima ambaye ni jirani kufunika kufuatia kifo cha mtoto huyo wa kiume Ben Nyende. Mwili wa mwenda zake umepelekwa kwenye hifadhi ya hospitali ya rufaa mjini Kakamega uchunguzi unapoendelea.
Kwa sababu unaona.
Anyende. Naitwa Bernard Anyende. Anyende wanje bane.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia kwamba mjukuu wangu ameanguka kwa maji, maana mama yake alienda kwao na mimi nikabaki na watoto. Kwa hivyo mimi ndio ninatunza hawa watoto. Sasa nilikuwa nawatafuta ili waje wale, lakini nikakuta hawako. Sasa baada saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kukwenda kutazama nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia.
Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, watoto wanacheza nje. Huyu Bena, Dau na mtoto wangu. Dau akakuja kuniita, "Mama Bradley, kuja uone Bena ameanguka kwa maji." Mimi nikakuja mbio, nilikuwa nafikiria ndio ameanguka tu ndani. Ile jirani yangu akienda kuita watu, mimi nikajaribu kumtoa na nikamtoa, kumtoa akakooa. Tukaanza kumfinya maji, lakini mimi sijui wanafanyanga, kumbe alikuwa ashakufa.
Ilikuwa ikitumika, imekaa mwaka moja. Nilikuwa nimefunika na hii magogo na nikahama sky hapa na nikaenda kukaa kwingine, lakini nilikuwa nimefunika na hii magogo.
Mama, tafadhali kufa na watoto wako. Hiyo kitu ningeomba wamama, kama nasikia, kufa na mtoto wako mahali hako.
Tukawa tumefika pale, alijaribu zaidi kufinya hiyo tumbo, maana ilikuwa amekunywa maji kwa wingi. Sasa alijaribu zaidi kufinya angalau mtoto kama anaweza pata ufahamu, lakini alikuwa mtoto ashtuki. Ukifanya hivi mkono inaanguka, mguu ukifanya hivi inaanguka tu, ishara ya kwamba alikuwa ashakufa tayari. Ikuwe funzo kwetu mahali pengine kama kunaweza kuwa na kisima, mtu anachukua ile utaratibu wa kufunika, yani ikuwe na ile safety mzuri kabisa ya kuzuia hata mtu mzima unaweza teleza ukaanguka ndani ama mtoto.
Na chama cha ushirika cha Metropolitan kime